Kevin, kwa kuna nini mdogo wangu?
Mjomba anakuita haraka sana nyumbani.
Mama, unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu mwanangu.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba. Wajomba zangu, kama mnavyomuona mama yenu bado anaumwa na hali yake sio mzuri sana, ila nimewasiliana na baba yenu mdogo Kipawa, amesema yuko njiani anakuja na dawa. Kwa hiyo naombeni tuendelee kuvuta subra.
Mama, usijali, utapona.
Lulu mwanangu.
Ndiyo mama.
Ninachokuomba kwa sasa, umwangalie sana mdogo wako na msimuamini mtu wowote yule. Kwa ninachokuomba uwe makini sana. Sawa mwanangu?
Ndiyo mama. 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 Mama amka. Mama.
Lulu mjomba wangu, hata ukimuita hapo hatakuitikia kwa sababu mama yenu ameshafariki. Hebu inuka kwanza. Simama mjomba.
Kevin mdogo wangu. Unajua mama yetu amefariki muda mrefu. Kwa hiyo hapa kula kwetu kwa shida, hadi tumtegemee ba mdogo na mjomba. Kwa hiyo leo ndani hamna kitu chochote. Na kuomba mdogo wangu, nenda kwa mjomba au kwa ba mdogo, hakupe hata 500 au buku tukanunue unga. Na wewe ukienda kwa ba mdogo, mimi nitaenda bondeni kuchuma kisamvu. Sawa mdogo wangu?
Kwa nini usiende mwenyewe dada? Mimi nimechoka.
Asa, nikienda mimi, nani ataenda kuchuma kisamvu?
Sawa dada, mimi nitaenda. Lakini hakikisha uwashe moto fasta, maana mkaa unasumbua.
Sawa mdogo wangu, ninapoenda bondeni kuchuma mboga, nitarudi na kuni na nitawasha moto mapema. Nenda mdogo wangu.
Kila siku dagaa nyama tunasikia kwenye bomba, na hata tulale na njaa, tusichoke Mungu kumuomba, wenda kesho atatupa tukasahau ya jana, wenda kesho atatupa tukasahau mama. Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya, ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora.
Odi.
Maana katugea akili ya kutafakari.
Odi.
Nani?
Katugea na nguvu ya kufanya kazi.
Nani mnagonga kwenye nyumba watu kama sungusungu? Nishapumzika hapa ngongo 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 ngongo. Ah, father. Ah. Eh?
Dada kanituma 1000 au 500 tukanunue unga.
Aye! Eh.
Dada kanituma 500 au 1000 tukanunue unga.
Ah, dada kakutuma 500 au 1000. Kwa nunue unga, unga wa nini?
Akula.
Ah, sasa hapa kituo cha kuomba msaada hapa. Mimi mwenyewe sina hata hela. Kula kwangu tu mtihani. Nipo mweupe hapa. Kaambia mimi sina hela. Umenielewa? Alafu hata kama ningekuwa nayo nisingekugea. Mimi mwenyewe hela sina. Alafu tena aye! Wewe nenda. Sio unanielewa? Haya, ondoka. Wapumbavu kweli nyinyi. Mimi mwenyewe hapa naona kula kwangu nyewe ndio hivyo. Ha? Aye! Mimi kula kwangu kwa mtihani. Oh, nataka hela. Wewe kaendelea kupumzika mimi. Ah.
Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya. Ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora. Ndo maana katugea akili ya kutafakari, katugea na nguvu ya kufanya kazi. Tukifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa, tutaishi maisha mazuri ya kufurahia. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu wewe, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa.
Vipi mdogo wangu, umepata hiyo hela?
Mimi sitaki unitume tena. Baba mdogo amenitukana na mjomba amenitukana.
Kwa sababu gani sasa?
Mwenyewe hata sijui.
Basi mdogo wangu, nenda kawashe moto. Mimi nikimaliza kuchambua hii mboga nitaenda.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Ah, ah, mm, mm, mm. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu.
Aye! Sasa ndugu zanguni, nimwaita hapa munisikilize kwa makini. Muniazime masikio yenu kwa niaba kunisikiliza, mdomo wenu muni support kwa hiki ninachoongea. Kaka yangu kabla hajafariki aliacha rasilimali nyingi sana aliunda na yule mkewe ambaye sasa naye ni marehemu. Wameunda mashamba matatu, sawa? Nyumba tatu, viwanja vitatu. Alivyofariki akamwachia marehemu mkewe, na yeye marehemu kafariki. Si mnanisikia hapo? Aye! Sasa katika zile rasilimali walizoziacha wote marehemu, Nimewaza, nimewazua kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo, na nyinyi ndugu zanguni nikiwaangalia, wenyewe tunasemaga pangu pakavu tia mchuzi. Mimi nina wazo, yale mashamba, viwanja na nyumba zile tatu zote tugawane. Mashamba matatu, viwanja vitatu, nyumba tatu, na sisi tupo watatu. Mnaonaje tukagawana hapo, maisha yetu kidogo yapande?
Yaani ndugu yangu katika siku zote, yani leo ndo umezungumza pointi tena pointi kweli hani. Yaani kipindi cho marehemu dada kipindi kwa zake hai. Yaani kabla hajakuwa marehemu, mimi dadangu alikuwa ananyanyasa sana ndugu yangu, nikwambie tu ukweli. Yaani kuna muda mimi ndugu yake nikufundishika na balaa la njaa. Umeona eh?
Aye!
Nikaenda shambani kule dada, mimi nimekuja ndugu yako na njaa, nige hata vipande viwili tu vya mihogo nikachemshe nyumbani. Yaani ilikuwa mtihani. Yaani kufa kwa dada, yaani si kama Mungu, yaani kama kupiga kweli kama misomeso ndani kapiga kweli hani. Kwa mimi ninachokiona hapa ndugu zangu, tufanye tu mpango tugawane. Kama mnavyonijua mimi ndugu yenu, nyumbani naoishi nyumbani bondeni kule. Nyumba tayari imeshaoza. Kijumba cha udongo, muda mwingine nikilala ndani mule. Najiuliza hivi kwa mfano Mungu kama kunishusha dongo la kichwa pone kifo. Sintakuja kudhalilika ndugu yenu. Hapa kwa kuwa dada amekufa ndugu zanguni. Labda niombe tu ukweli. Tufanye mpango na mimi ndugu yenu niishi katika nyumba ya tofali. Unipilikana eh? Salama bwana wewe, karibu. Kwa kazi na kuachia wewe ndugu yangu, wewe ndio kila kitu nakutegemea. Fanya mpango. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi kama kawaida yangu sina maneno mengi. Kama hili limepita, basi hata mimi nimelipitisha. Lakini hapa zimepigwa hesabu za nyumba tatu. Lakini kuna nyumba ya kule bondeni kule wanapoishi wale watoto. Ile nao tunaiweka nafasi gani?
Aha. Ile pale hatujaipigia hesabu kwa sababu ile si wanakaa wale watoto.
Mbona unataka kuchanganya mambo tena nawe na hapa? Kwani hao watoto wanakula kilo ngapi? Eh? Mimi nitachukua mtoto wa kike yule nitakaa naye. Bwana huyu atachukua mtoto wa kiume atakaa naye. Mbona mambo mepesi ndugu yangu bwana wewe? Kwa kuhusu swala la watoto hilo, kila mtu atachukua tu mali yake. Unipilikana?
Sawa, sasa mimi ninachoona wewe itabidi uchukue wa kiume, aba utachukua wa kike, mimi nitakuwa naleta huduma.
Na unataka kuchanganya mambo tena hapa. Mimi sasa nachukua mtoto wa kike atakaa nyumbani pale. Huyu kibaka atachukua mtoto wa kiume yule atakaa naye nyumbani pale. Basi hivyo mambo atachimbika hapa. Tutakosa kila kitu hapa.
Wewe bwana una nini? Mbona unang'ang'ania wa kike? Utakunyung'unya au? Wewe utachukua wa kiume, huyu atachukua wa kike.
Bwana sikiza nikwambie bwana. La sivyo hiki kikao kitakuwa kina kitu hapa. Kama ukishinda kunegea mtoto wa kike hapa kikao utakupa tufanye kitu chochote. Hata hizo nyumba za kwa uziki wala mashamba utakupa uziki hapa. La sivyo watoto wote watagawa mali zao zile. Hapa tuelewane kumbe. Umoja nijua vizuri nyinyi. Na mimi ndevu hizi nikae jikoni kabisa kumpuliza mwana mwenzangu moto. Fu fu fu. Ma, nikiungua. Mimi nakaa na kike yule atanipikia nyumbani pale. Huyu mke anaye. Atakaa na wa kiume yule atakuwa anakaa nyumbani kwao pale.
Okay, sawa. Itakuwa hivyo. Mimi nitachukua zile nyumba tatu, nitachukua mmoja kati yenu nyinyi, mmoja atachukua viwanja vitatu, mmoja atachukua mashamba matatu, mimi nyumba tatu zile. Zitanitosha hizo.
Hapo kwenye nyumba tatu hapo, hilo swala haliwezekani. Yaani sio tuchukue mashamba na viwanja, wewe uchukue nyumba tatu. Kila mmoja anachukua nyumba moja moja na kila mmoja anachukua shamba moja moja. Sawa? Alafu tunaiangalia ile nyumba nyingine.
Sasa nyinyi mashamba si yanawazalishia. Mi nyumba ile mpashajengwa hata pa kupanda miogo sina, lakini nyinyi si mtapanda miogo mtapata. Ndio maana nikamua kwa sababu unajua mimi ndio maana nachukua nyumba tatu bwana.
Tukiuza ile ya nne utaenda kununua mashamba bwana.
Mnanongwa haya sawa. Ehe. Tunafanyaje sasa pale?
Hilo swala hapo mimi nakusikiliza wewe tu. Kati utafute dalali wewe ndio kila kitu nakuachia wewe katika hilo swala, sawa?
Kwa sababu wewe ndo mkubwa, wewe ndo wa kutongoza sisi. Lakini tukisema sisi kwamba tutoe mamlaka sisi hapa mambo yatakuwa magumu hapa.
Aiye! Sasa haina haja kutafuta dalali, nitacheza kipa na beki. Mwenyewe nitashughulika kuhusu hilo udalali. Mimi nitaleta dalali, mambo yataenda sawa. Sasa pale inabidi bwana ukapafunge pale, mimi nitaleta boss pale, afu mambo yaende sawa.
Basi fresh. Hapo mimi sina muda kuchelewa tena hapo.
Fanyeni hivyo. Aye!
Hapa sikiliza ndugu yangu nikwambie. Hata yule akizingua yule na yule pia nyumba yake tunamua tunauza. Mali zote tunagawana sisi. Unipelekana eh? Fanya hivyo ndugu yangu usichelewe, mpunga huo.
Ah, hiyo imeisha hiyo, haina shida. Fanya masiara ni wenyewe.
Lakini usisahau bwana.
Sawa.
Haya,
Wenyewe nendeni bwana. Fanya masiara mimi nyie wote nawapiga kibuti. Naambia kumbe kaka bwana aliuza kabla ya kufa. Ndio ile hela yenyewe tumenunua sanda. Aliuza shamba fulani au kiwanja fulani au nyumba fulani. Yenyewe mimi huyo nakuonesha heshima kwenye vibanda vya kahawa yote.
Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sio msomi mimi. Kazi yoyote nafanya mumeo ili tupate pesa, angalau turegereo, japo siku ikapita. Sometime nakosa raha, yote maisha, usikate tamaa. Wale wenye gorofa usizani wameokota, hata wao wali.
Kevi. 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 Hivi itakuwa Kevi ameenda wapi? Na kwa nini amefunga mlango?
Hadi wakapata, ila siku zote
Hii sio kawaida yake. Sasa itakuwa ameenda wapi? Hayo itakuwa kaenda kwa mjomba. Hapana. Hapa wacha niende kwa baba mdogo.
Mwanzo ni mgumu dali, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa wewe.
Mdogo.
Naam.
Nimekuja hapa kwako, nimekuja kumuulizia mdogo wangu. Maana nimeenda nyumbani, mlango nimekuta umefungwa na kufuli. Nimemtafuta kila kona, sijamuona. Kwa hiyo nimekuja hapa kumuulizia. Mdogo wangu ameelekea wapi?
Sasa wewe unadhani ameenda wapi?
Mimi nidhani amekuja hapa.
Kwa mjomba wako umeenda kumwangalia?
Hapana, sijaenda. Na mdogo wangu mimi najua hajamzoea sana mjomba.
Aiye! Sasa nenda tena kwa mjomba wako kamwangalie. Usipomuona rudi tena hapa hapa. Maana nilimuona pande hizi hizi anazurura zurura. Hebu nenda wewe.
Sawa ba mdogo, nitaenda.
Sawa, wewe nenda kamwangalie.
Sawa. Mimi naenda. Kwa heri.
Haya, nenda. Vitoto vidogo vijeuri. Na bado mpaka tutimize letu. Basi.
Mjomba, mbona hivyo? Unaelekea wapi huko?
Mjomba, huu mguu ulikuwa ninakuja kwako kwa sababu nimeenda nyumbani nimekuta mlango umefungwa na kufuli na anamtafuta Kevin hayupo. Nikaenda kwa ba mdogo kumweleza, lakini akasema hivi nije kwako kumwangalia, labda kwako yupo.
Ndiyo, Kevin yuko kwangu. Vipi, kuna tatizo?
Maana mimi nimerudi shule sasa, naenda nyumbani nakuta mlango umefungwa na kufuli, labda funguo ameiweka sehemu.
Aha. Kuhusu pale nyumbani, mimi ndo nimefunga ule mlango. Na kuanzia leo hamtakii tena mkae kwenye ile nyumba, kwa sababu tunataka tuiuze.
Mjomba, sasa sisi tutaenda kukaa wapi?
Kwa sasa hivi sina muda, kuna sehemu naelekea. Wewe nenda nyumbani, nitakukuta nyumbani.
Sawa mjomba.
Bwana. Unaona kwanza?
Eh.
Aye.
Haya. Hasa hapa ndio tumefika.
Bwana, sehemu yenyewe ndio hii. Nyumba yenyewe ndio hii. Umeona msauzi ule?
Ndio.
Umeona?
Hapa bwana sasa. Bwana mimi nyumba nimeiona. Tena nyumba inaonekana, hii nyumba nzuri inaonekana chini na tailisi. Tena hii nyumba. Hii nyumba tena nakaa tutauza bei.
Kuna friji ndani humo.
Kuna mpaka friji.
Ipo muda.
Kama nilivyoiona, ujue nimesunguka mfano kule munyuma ulikonipitisha kwenye munyuma ya nyumba kule. Ile tena nyumba ina madirisha makubwa. Ina madirisha makubwa yanapitisha upepo mzuri mpaka hewa. Yaani mwandani mtu akiama mwandani. Hamuna haja ya kufunga hata feni.
Bana, nyumba ndio kama unavyoiona hapo.
Ndio. Ndio ulisema humu ndani mna msarufu kontena.
Eh.
Haya makontena yamejaa sana humu ndani.
Ndio hiyo hiyo. Ndani humo kuna vyumba 130.
Haya nane basi atakayenunua hii nyumba atafaidi. Tena mu nyumba kubwa, nyumba kubwa kama pipa. Ai nyumba kubwa.
Eh. Aye.
Haya, sawa bwana, nyumba nimeiona. Hapa. Hasa hii nyumba mbona kama ina double decker, yaani ina rangi mbili. Ukienda huku ukiangalia huku kuna mtofali, halafu ukiangalia upande wa huko huku akija mulafi akitia kojo lake nyumba inaporomoka hii. Yaani mvua ikinyesha inashuka chini, sinabakia hisi mufito peke yake.
Aye. Wewe bwana usichokijua hiyo ni fasheni. Hebu njoo tuangalie pembeni hapo, si ushaona?
Ndio.
Njoo huku.
Sasa mbona ndani sijaona sasa?
Njoo bana.
Bwana sasa mimi nyumba nimeiona tena, hii nyumba nzuri tena. Wateja wako hawa, wako hawa, hawa. Hawa wako wangapi hawa wateja hawa? Hawa.
Ndio naona.
Wako wateja wengi wanataka nyumba. Sasa hapa inatakiwa tujue sasa. Hey, nyumba mnauza shilingi ngapi sasa?
Sasa bwana, kwanza nyumba umeiona? Lina eneo kubwa.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, ndani kuna self container humo.
Ndio, kuna self container.
Kuna tiles humo.
Ndio.
Yaani kama nilivyokuambia kuna friji humo. Sasa hapo kuhusu minyong'ole hapo. Tutakuwa ngapi? Watatu. Mbili. Utatugea milioni 6.
Milioni 6, milioni 6 yote hiyo. Kwani nanunua ndege? Mimi nanunua ndege tu nanunua mnyumba. Milioni 6 mteja wangu watakimbia, hawawezi kutaka milioni 6. Hebu tufanye hivi, hebu mubalansi balansi tena kidogo hapo, mushuke shuke kidogo hapo, tuone itakuwa shilingi ngapi.
Sasa wewe Unaleta kipingamizi wewe ndio unayenunua, si unakuja na bosi?
Sasa mabosi wangu wenyewe mifuko imekaa 100 foko.
Sasa hapo kama hivyo. Sawa, kutokana tunasaidiana uchumi wenyewe mgumu. Mwambie basi watoe milioni 5.
Milioni 5. Hapo ndipo ume. Eti nataka milioni 5. Haya nina nilimejiloga ya nilimejipiga lenyewe masikini ya Mungu.
Aiye!
Sasa mimi nyumba nauza milioni 10, alafu lenyewe nalipa milioni 5 sasa. Nitakuwa nimepiga cha juu.
Unateteteta nini?
Nilikuwa na bageni kwenye mkichwa wangu huko. Sasa hapa kwenye milioni 5 hiyo, ngoja kwanza niongee na mabosi wangu.
Sasa wewe utananiwa hapo hata milioni 4 akifika fresh.
Haya, kama milioni 4, ngoja nikupigie tu. Hata milioni 4. Limejiroga lenyewe ili hapa hata milioni 4. Hata ngoja nimpigie bosi wangu.
Mpigie, mpigie. Aye!
Hayo. Hendi woshikamo maraba, asante karibu. Zamani bosi. Ndiwo bosi ulinipa kazi, ulisema nikutafutie nyumba. Bwana, nimepata nyumba. Tena nyumba kubwa kubwa, nyumba ipo kama kibenteni, keti kibenteni. Ipo kama gazeti, nyumba kubwa kabisa kama pipa. Ina vyumba vyote vipo, self container umo umo. Yupo ndipo ndio nipo naye.
Mumize, mumize.
Ndiwo nipo naye. Tumukuje. Sasa uko wapi? Aha. Haya basi sawa, nakuja. Haya, ngoja basi nimwambie tunakuja bwana. We, mabosi wangu kasema tuende tumufuate huko huko.
Ah?
Yupo yoyo, yupo yoyo. Kweli ila hii munyumba hii. Munyumba mzuri.
Aye!
Haya, hebu twende kwanza tuwai bwana. Tukamuwai bosi yupo kwenye urabu anakunywa ndege, ni anakunywa bwana.
Shikamoo mjomba. Mjomba, mimi sina kusalimia.
Marhaba mshenzi mkubwa. Haya kulikoni?
Mjomba, mimi nina njaa.
Sasa kama njaa kuuma mjomba mimi jiko. Wewe si mtoto wa kike umekaa jikoni hapo, si upike?
Sasa hela ya unga.
Sasa ule unga mjomba we nyoka? Eh? Hivi mjomba, wako shinda kuniona huruma mimi mjomba wako. Eh? Unajua mimi mjomba wako maisha yangu magumu. Kula kwenye wendo Mungu mpaka afanye mistake tu kutoa riziki zake kunipatia mimi mjomba wako. Wewe unashinda mjomba kutoka hapa kwenda mtaa tatu huko kutafuta tawa na umeo ili watatu kukugawa hela ukapata kula. Eh? Mpaka unakuja hapo unakata simu zangu maisha yananichanganya, kirudi tena nyumbani naona nichanganya tena mjomba, mimi sijakula kweli mjomba.
Mimi nikatafuta wanaume wakati mimi nasoma.
Sasa mjomba, kama ukiona soma ndio ushinda kuleta wanaume nyumbani. Eh? Wenzako wangapi huko wanasoma? Lakini unakuona mabwana wakienda nyumbani kwao pale wanakula makuku, machipsi, mafitu kibao sijui. Eh? Angalia mimi mjomba wako kila siku tukija hapa mlonyesha time ule mmoja. Tukipiga viazi mpaka kesho kutwa mjomba. Eh? Ungepata hata kibenteni huko. Au ungepata danga lenye maana lenye pesa huko. Mjomba tulikuwa tunaishi maisha mazuri mjomba.
Hivi mjomba, wewe una akili kweli? Unaniambia mimi nikatafuta mwanaume, haujui kama mimi nasoma?
Yaani wewe kunambia mimi sina haki. Ah, huyo mama yako kwa aliko sheta kiroba cha mchele hapa. Washakuta kiroba cha unga hapa. Yaani kula kwako wewe kupendeza kwako hivyo unavyojiona hivyo. Mimi mjomba wako ndo napigika kweli. Lakini hata kunaonea huruma kwa sababu na jomba nimeonea huruma wewe hutaki. Sasa nakwambia jembo wewe. Chukua vitu vyako kwanza ondoka.
Basi mjomba, nisamehe.
Hakuna cha basi mbwa toka. Nitakuja kukafua makofi mbwa. Nasema ondoka. Toka!
Nisamehe.
Wewe. Yaani mtoto mwingine zangu anapata watoto wazuri, lakini napata mapezuri. Sasa huyu mtoto kwanza mwekundu kaa nduza mbwa wewe. Tena ishia kwa uko mchezi mkubwa. Na ungekaa bonga ni pakesi. Tukishakorogeka na maisha yetu haya wewe. Mtu anakaa tumela solo mama. Yote kata dada haya. Mimi kipindi kama ile mama yake mimi nina njaa. Ngamba dada nikabidhi shamba nipate kulima mwana ndugu yako nipate kula. Dada alikuwa hataki. Una leo unaweza kudhalilika kwa ajili yake. Kwanza cha nipigwa kwa sababu mwenyewe nyumbani tena kikai tena.
Asaveli ba mdogo nimekukuta.
Ehe, nini?
Mikule mjomba kanifukuza.
Aye! Kakufukuza?
Ndiyo.
Ah. Sasa bwana huyu. Fanyaje? Sababu nini?
Sababu sijajua.
Ah. Kwa hiyo anafanyaje?
Mimi ndo nimekuja kukaa kwako.
Awa! Awa! Hoja kukaa kwangu. Mimi mwenyewe ninapokaa nyewe hapaeleweki. Chumba kimoja. Leo nije kukaa na wewe. Naonekana nataka kubaka mimi mtoto wangu. Nikaa na aye! Hapa bwana haukai. Tafuta pa kukaa. Kachukua magodoro nini, nenda kalale kwenye kaburi ya mama yako kule. Katandike pale ulale. Sio kwangu mimi hapa, mimi haukai. Ah, uwa! Uwa! Eti nakuja kukaa kwangu? Ah, wa. Haya majamaa majukumu tusagawana. Sasa tena naye alikimbilia na nataka mtoto wa kike. Haya leo hii. Aye! Hapa bado uondoke. Sawa?
Sawa.
Nimekwambia uondoke, si ndio ugeuke uondoke?
Sawa.
Kachukuka utajua mwenyewe pa kukaa. Ah. Tuje kujaziana mizigo hapa nyumbani bwana. Mimi mwenyewe maisha yangu mwenyewe najua mwenyewe. Kula kwangu kwa manati. Alafu sasa tena anchanganya bwana.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Karibu.
Asante. Mjomba, mimi nilipotoka nimefukuzwa. Ba mdogo kanifukuza na mjomba, kwa hiyo nimekuja hapa kukaa na mdogo wangu.
Yaani huko ulipotoka mjomba wako amekufukuza. Babako mdogo amekufukuza. Kwa hiyo hujaona sehemu nyingine yoyote, umeamua kuja hapa.
Ndiyo.
Sasa sikia, huyo ndugu yako mwenyewe nimeshamfukuza hapa. Sawa? Yaani haiwezekani siku chache tu anakuja ananiharibia magodoro yangu mimi hapa. Sasa huo mguu uliokujia Ndo mguu utautokea. Tena nenda, ukimwona huyo ndugu yako basi mkajue mtakaa wapi.
Sawa, mimi naondoka, ila Mungu atalipia.
Ah, toka hapa.
Sasa ndo naanza kuliona joto la jiwe. Hivi ni kweli ndugu zetu wametukataa? Mdogo wangu itakuwa ameenda wapi sasa? E Mungu, tunusuru kwa haya. Maisha yetu maseke, kula kwetu mateke. Maisha gani haya? Mjini hakuna shamba, tunaambiwa tulimi. Tutaishi maisha gani sisi? Nyumba imeuzwa na mashamba yamejimilikisha. Wacha nimfuate mdogo wangu alipo.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Ah, ah. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi.
Sasa ndugu zanguni, aye, ile biashara naona imeenda vizuri kama Mungu alivyopanga. Hapo ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu hapo. Au sio? Tumeuza, pesa iliyopatikana ni pesa halali za Kitanzania ni milioni 4. Kwa Kiingereza inaitwa Foundation in the Four.
Uongo.
Sio, mmenielewa hapo eh?
Ndio.
Sasa hapa mwenyewe nasema habari ya iliyopo sasa hivi kuhusu kupanga ile minyung'ule jinsi ya ku chinchenji kugawana yani. Aye! Sawa? Milioni 4 na sisi tupo watatu ambayo tunagawana moja moja. Sawa na milioni 1, milioni 1, milioni 1. Alafu ile milioni 1 iliyobaki tunawagea wale watoto wale. 500,000, 500,000 watagawana wale wawili wale. Sababu wale mali ya baba yao. Kwa hiyo lazima wapate. Sisi tumeelewana?
Hivyo na akili timamu kweli wewe. Mimi nilijua tu mambo haya lazima atakuwepo hivi. Kwa sababu mwanzo tungepiga hesabu tangia mwanzo. Nyumba ziko tatu, mashamba po matatu na viwanja vitatu. Tungeuzana watoto wale. At least ingefika hata milioni 15 bwana wewe. Unipilikana kwamba mimi ningechukua milioni 5, wewe ungechukua milioni 5, wewe ungechukua milioni 5. Lakini kwenye milioni 4 hizi unazozungumzia wewe, kusema sisi tuchukue milioni moja moja, watoto wape milioni 1, uongo. Unipilikana? Hapa cha msingi ninachokiona mimi, kwa sababu kama wale watoto shule sisi ndo tunawapeleka. Kula kwao tunajua sisi, madaftari tunajua sisi, peni imeisha shuleni tunajua sisi, uniformu kuchanika tunajua sisi, viatu vidogo vikubwa tunajua sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe kitu kimoja. Kwa maana mambo yale ya kiskuli ama mambo kuhusu wale watoto, sisi tuchukue milioni 1 na 500,000, ndugu yangu achukue milioni 1 na 500,000, wewe ule milioni 1.
Subutu! Sababu hizo ni kuhangaika na hangaika mimi kutafuta bosi afu kama hivyo hesabu za watoto hakuna. Tunagawana sawa sawa. Eti, tunagawana sawa sawa. Milioni 1 Milioni 1 tanki chukua 1,800,000 mtu na niu, mambo yanaenda sawa.
Sawa. Mimi kama kawaida yangu sina maneno mengi. Nataka tujue hiyo pesa nakuja saa ngapi, tugawane kila mmoja afe na chake.
Sasa hapo kusio minyung'ule kugawana hapo. Unajua sasa hivi kidigitali. Pesa haugawi mkononi. Pesa unagawa kwenye akaunti. Leo nina mishemishe. Kesho nitaenda bondeni kule kusimamia ile shamba kule. Kesho kutwa nitaenda mjini, nitaenda kuzitoa. Kila mtu afe na chake, udugu ufe. Sisi tumeelewana hapo? Kila mtu afe na chake. Basi maana hapo tena bila kugawana hiyo hela sasa. Si wengine ndio hivyo. Ugonjwa wetu kahawa, kahawa, kahawa na sisi. Sasa hela kama hiyo mimi nishachukua hapo hata kijiji 200,000 kahawa, 200,000 naenda kuweka pale pale kwenye kahawa. Bwana naweka nitakuwa nakuja kidogo kidogo mpaka itakavyokutimia 900,000, 900,000 sijui mpaka itakavyoisha 200,000 yangu. Mimi naona hilo limeisha hilo.
Sasa ndugu zangu niambie kitu kimoja. Unajua hizi zinaitwa hela. Na kama unavyojua hela kila mtu anakuwa na matumizi yake. Mimi kama mnavyonijua ndugu yenu, kuacha pombe siwezi. Kwa siwezi kwenda kilabuni kule kwenda kukaa kutuna afu hela mfukoni nikiwa sina. Kwa kama za kuja siku hiyo basi zije mapema. Na wewe ndugu yangu, sio unakuja na watu kwa kama shahidi kwamba sisi tumegana hela, hela ikapungua hapa wao itakupa ugomvi. Mimi hela sitoi. Kama hela ikipungua utatoa wewe. Unipilikana eh?
Hilo linajulikana. Sasa nimchukue mwenyekiti tunavyotafuta yale maeneo yalikuwepo. Hilo limeisha hilo. Kama tulivyokubaliana kesho kutwa wenyewe tunasema panapo majaliwa kila kitu kitakaa sawa, tunaua udugu.
Na atanikoma kilabuni huyu. Maana huyu mbwa na dihinji huyu kujifanya kijapale levi na za babake za ulisi zile. Kununulia mimi togo. Kweli mimi kunywa togo.
Basi ndio hivyo.
Kila siku dagaa nyama tunasikia kwenye bomba, na hata tulale na njaa tusichoke Mungu kumuomba, wenda kesho atatupa tukasahau ya jana, wenda kesho atatupa tukasahau mama. Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya, ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora, ndo maana katugea akili ya kutafakari, katugea na nguvu ya kufanya kazi. Tukifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa, tutaishi maisha mazuri ya kufurahia. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu wewe, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sio msomi mimi. Kazi yoyote nafanya mumeo ili tupate pesa, angalau turegereo, japo siku ikapita.
Sometime nakosa raha, yote maisha, usikate tamaa. Wale wenye ghorofa usizani wameokota, hata wao walisota hadi wakapata. Wale wenye gari usizani wameokota, hata wao walisota hadi wakapata. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu dali, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa wewe, usikate tamaa mke wangu, usikate tamaa, jua ivumilie, usikate tamaa wewe, usikate tamaa mke wangu, usikate tamaa, jua anatutazama. Ah, ah.
Nice.
Aiye! Oya, oya, oya! Kipalala! Vipi? Minyung'ule tayari huku. Tayari njoni nyumbani hapa, mwambie na mwenzio bwana. Mimi nimesharudi hapa. Mimi nimesharudi, nipo nyumbani hapa. Kwa hiyo fanyeni mpango mmoja hapa tuje kugawana minyung'ule yenyewe hii. Unajua? Aiye! Njoo mbele na mwenzio mmoja hapa. Msichelewe sasa. Unajua? Mule. Ndio, unajua. Usilaze damu. Supu ya nguruwe na ndogo ikiwa moto. Haya sawa. Ngoja kwanza hapa niweke ndani niwasubirie.
Aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao. Ninaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 Na kulaumiwa. Oh. Nani nani tamlaumu? Nani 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 tamlaumu? Wote vigeugeu, sio ndugu hata jirani, wote siamini, hata sijui ni nani mbaya wa mimi, yananichanganya, yanaumiza roho, wananichanganya walimwengu yeah.
Kila siku dagaa nyama tunasikia kwenye bomba, na hata tulale na njaa, tusichoke Mungu kumuomba, wenda kesho atatupa tukasahau ya jana, wenda kesho atatupa tukasahau mama. Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya, ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora, ndo maana katugea akili ya kutafakari, katugea na nguvu ya kufanya kazi. Tukifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa, tutaishi maisha mazuri ya kufurahia. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu wewe, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sio msomi mimi. Kazi yoyote nafanya mumeo ili tupate pesa, angalau turegereo, japo siku ikapita. Sometime nakosa raha, yote maisha, usikate tamaa. Wale wenye gorofa usizani wameokota, hata wao walisota hadi wakapata. Wale wenye gari usizani wameokota, hata wao walisota hadi wakapata. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu dali, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa wewe, usikate tamaa mke wangu, usikate tamaa, jua nivumilie, usikate tamaa wewe, usikate tamaa mke wangu, usikate tamaa, jua anatutazama.
Mama, popote ulipo, naomba sikia sauti yangu. Wanao tunateseka mama, hatuna pakula, hatuna pakulala, tumepoteza dira, hatuna mwelekeo mama. Sikia sauti yetu mama. Mama, wakati tupo na wewe tulikuwa na furaha, lakini kwa sasa hatuna mbele wala nyuma. Mama, uliniambia nimtunze mdogo wangu. Nisamehe sana mama, mpaka sasa sijui mdogo wangu yupo wapi, ila nakuahidi mama, Nitamtafuta kwa gharama yoyote.
Aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake.
Sasa ndugu zanguni, kama nilivyoambia, nilivyopigia simu kwamba tunasema minyung'ule imeshaingia mjengoni. Maana unapokuwa na hela bwana unaanza kunenepa mpaka nguo unazozizoea zinakubana. Aiye! Pesa sio matumizi. Tumeitana kila mtu achukue mnyung'ule wake, sio? Maana pesa zinaua udugu. Sije tukaonana wabaya bure hapa. Oh. Mimi sina longolongo. Simdhulumu mtu haki yake. Tumepanga na tutapangua wote. Hivi hapa na ratiba kwenye kiwanja changu kimoja. Nataka nishushe mjengo, niweke watu nifugishe kuku wa mayai, kuku wa mayai, kuku wa maziwa, kuku wa maziwa tena, kuku wa nyama. Sasa nyinyi wenzangu sijui mna mipango gani?
Hapo mimi nimepanga nataka ninunue ndege.
Sasa ndege huyo unataka kumnunua chiriku au tongwa?
Mimi nataka nije kuwa mfanyabiashara tena mkubwa.
Na wewe?
Yaani mimi katika maisha yangu kitu kimoja ambacho hamjui ndugu zangu. Kama maisha yangu siwezi kupanga jambo bila hela kuishia mkononi.
Sasa mimi mpaka nakupigieni simu na kuiteni nyumbani na kwambieni minyung'ule hapo ndani. Uzione nini? Sema ushaziona bado kuzishika tu. Pesa zipo. Ila tu.
Sasa ukiona kitu kipo ndani, hali ya kitu kiwe kwanza mkononi mwako ndo unaweza kufanya maamuzi. Ndani humo kuna panya. Kuna menda na kula hela. Kuna sisimizana zako ndoka na begi lile ukaja kututia ubaya sisi hapa hata ukatumuelewi mtu ujue. Ujue zile pesa.
We nilipoziweka ungejua nimeziweka zioni mtu yote. Sasa hapa ngoja maneno mengi hayajengi, inatakiwa vitendo. Ngoja nikachukue mnyung'ule tuimwage barazani hapa, kila mtu au sio?
Hilo ndo la maana.
Hilo ndo umefanya neno kweli.
Aiye. Ngoja nikachukue. Ila ndugu zangu msisahau kujiwekea sanda wenyewe, mnunue sanda.
Ana maneno mengi huyo.
Ndugu yangu ukisikia utajiri, utajiri ndo huu. Utajiri wa kupata kumtegemea mtu ndo kazi.
Hilo nalo kweli. Ila mimi nikinunua ndege sasa. Ah we. He, hatari.
Tena ukinunua ndege ndugu yangu kwambia kitu kimoja. Nitakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu kuopo karibu na Mungu pale. Akuchukue ukishakufa mimi nipate kulisi vitu vingine hivi.
Ah we. Huo utata. Vipi tena?
Bwana ukuje kama ngadu tu ukiona kufanya hivi kulikoni. Bwana lete hela hizo tuzione mbwa wewe. Utuchelewesha tu tumechakazi zetu za maana.
Yaani watu mnaugwadu na hizo pesa.
Bwana vipi tumbo kuuma au?
Ngoja kwanza, ngoja. Msiwe na haraka. Mna haraka nini? Aiye! Msiwe na haraka.
Ni mtu kupiga kelele kama kumwoka shakonda wote. Kama bata ukatalo mbwa wewe. Nimechelewesha tu mambo yangu hayaendi mimi mashamba shamba huko. Kule hinjo na nisubiri kila bone kule shamba bana nenda kuchukua mzigo kule. Nikiwewe kunywa tu ukija huko mimi nalipa. Mwanangu hela zimekuja, furahia tena hela hizo.
Ndo zimwagwe hapo sasa tugawane.
Vijana utasikia maokoto, maokoto.
Aye. Hivi kati yenu nani kaingia ndani?
Kumbe wewe mpumbavu eh. Sisi ndio wote tumekaa hapa. Unalongela na wewe chani kusema tuingie ndani kwenda kuchukua kitu gani bwana wewe?
Bana, nauliza kati yenu nani kaingia ndani?
Wewe ndio uliingia ndani, haya tuambie kuna nini humo ndani?
Bana mimi niliziweka ndani mu. Lakini cha ajabu begi silioni. Sasa tunauliza nani kaingia, tusiletane matani ile pesa bwana. Ndani mimi hela sizioni.
Unajua sisi tunaonesa pumbavu mbwa wewe. Wewe umesema pesa umeweka ndani. Na kuna mtu yeyote ambaye anajua pesa ulikoziweka. Wewe kuingia ndani kusema hela uzione, ujue hizo hela mbwa wewe.
Tusitake kumaidiana.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ujue usiwe unaongea vitu vingine kwa utani utani. Acha utani. Wewe lete pesa hapa tugawane. Mambo yaishi.
Mimi najua huyu dhuluma tu ni yake kutufanya sisi ndugu zake hatuna akili kutaka kutudhulumu mali.
Hivi ingekuwa nataka kuwadhulumu ningewapigia simu muje bwana.
Lete pesa sasa.
Mimi nilivyotoa hela mimi si ningetembea. Pesa ndani mimi sizioni.
Unamuelewa huyu? Au ni
Sasa ukimpigia hela atakuwa tupate ndugu yangu. Yaani wazo lako la kupata ndege utakosa ujue. Kwa ndugu yangu tumweze kistaarabu tu. Kwa hiyo pesa umeweka wapi?
Si ndio nashangaa. Mimi mwenyewe nakwambia hela mimi sizioni ndani. Kwa sababu mwenyewe nilishaongea na dokta mkuu huko, nitaka nikanyosha kiuno hiki. Sasa sijui nafanya fanyaje hapo, maana nilishakuwa sielewi.
Muhammad Rasul.
Bwana mimi sina hela bwana.
twende kaangalie huko ndani kwanza.
Unanipeleka kama ng'ombe.
Yaani binadamu ajabu kweli. Sasa mtoto watu kule dada hinjo ishamoka kwa makidawa kule. Nikaambiwa kunywa gongo, eh? Kunywa nazi kila kitu wewe kunywa mimi nikija nitalipa. Sasa tumela sulu mamadu kisikia ntoko zalile kando leo. Hizi mali za dhuluma uisha kwa dhuluma dhuluma tu kila siku bana wewe. Mtoto watu kule nishamweka nywe gongo za watu kule mtume.
Bwana pesa mimi niliziweka hapa. Hapa ndo nilipoziweka pesa.
Ziko wapi sasa?
Sasa ndo namujiuliza mimi niliweka hapa pesa.
Sasa wewe pesa ndakalia juu fuliji mbwa wewe.
Oh, mimi Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo.
Mwanangu, mwanangu,
Mama.
pole sana mwanangu, pole sana mwanangu, pole sana mwanangu. Najua mnateseka sana watoto wangu, sana watoto wangu, ila kwa sasa mama yenu nipo pamoja na ninyi, nipo pamoja na ninyi. Hakuna kiumbe yoyote, atakayekuja kukunyanyaseni. Geuka nyuma mwanangu, geuka nyuma mwanangu, geuka nyuma. Umeiona hiyo nyumba?
Ndiyo.
Hiyo nyumba kwa sasa ni mali yenu, wewe na mdogo wako, wewe na mdogo wako, mtaishi katika hiyo nyumba, mtaishi katika hiyo nyumba. Na hili begi, na hili begi, na hili begi, kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna dokumenti zote, kuna dokumenti zote, dokumenti zote. Shika. Kwa sasa hakuna mtu wowote atakayekuja kukusumbueni nyinyi watoto wangu. Mtaishi kwa raha, mtaishi kwa raha na amani, na amani, na amani.
Nenda kamtafute mdogo wako. Nenda kamtafute mdogo wako.
Mama, nitaenda kumtafutia wapi mdogo wangu?
Usijali kwa hilo. Usijali kwa hilo. Wewe pita tu hiyo njia. Wewe pita tu hiyo njia. Utamkuta.
Oh, oh, aye, aye, oh, oh, oh. Mimi Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.
Kevin, dada.
Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa. Oh. Nani nani tamlaumu? Nani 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 tamlaumu? Wote vigeugeu, sio ndugu hata jirani, wote siamini, hata sijui ni nani mbaya wa mimi, yananichanganya, yanaumiza roho, wananichanganya walimwengu.